Katika kugawa jimbo letu la Mbeya pia tuliangalia maeneo ambayo yanatambulisha mji wetu wa Mbeya kwa maana ya CBD, Central Business District, kata za Sisimba, Maendeleo, Mbalizi Road, Sinde, Maanga, Rwanda, Forest, Iyela na Ghana na Nzovwe. Hizi ziendelee kubaki kwenye eneo moja, jimbo moja, ili ziendelee kutambulisha mji wetu wa Mbeya. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uwiano wa ugawaji wa majimbo haya hautofautiani sana kiidadi ya watu. Kwa nini? Kwa sababu jimbo moja ambalo tunapendekeza kuligawa la Mbeya mjini linatarajia kuwa na wakazi 254,746 na jimbo la Uyole linategemea kuwa na wakazi 286,857. Naomba sasa kuwasilisha rasmi maombi ya kuligawa jimbo la Mbeya mjini na kuwa majimbo mawili, jimbo la Mbeya mjini na jimbo la Uyole.
Kwa kweli, kwa moyo wangu nimeipokea swala hili vizuri sana, limenifurahisha. Ni swala zito na kimaendeleo tuseme tumepata mlango wa kutokea. Jimbo likigawanywa halina mbinyo tena. Tulikuwa na mbunge mmoja, sasa tunaongeza mbunge mwingine, na hili swala ni zuri na ni jema sana. Lakini kwa uwazi kabisa ni kwamba wabunge wakiwa wawili kwa jimbo la Mbeya vijijini, kila mbunge akaenda kusakama chake akilete kwenye jiji letu, kila mmoja akasakama chake akishushe Uyole, kwa kweli maendeleo yataenda kwa kasi sana.
Kuhusiana na ugawaji wa kuongezea jimbo lingine, hili swala tulikuwa tuna kiunalo toka muda mrefu sana, lakini hatimaye Mungu amesaidia, tumeshapata tayari, tunaenda kugawanya kuwa majimbo mawili. Na kugawa majimbo mawili kwa maana nyingine ni kwamba kuongezea maendeleo ndani ya jiji letu. Nasema asante serikali kwa kutujali. Hii kitu tulikuwa na kiunayo ni muda mrefu sana. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu, sisi kama waheshimiwa madiwani hatuna matatizo, tumelifurahia jambo, tumelipokea kwa mikono miwili, wala hatuna kinyongo chochote kile. Barabara, shule, vituo vya afya vijaenea kwamba vinaenea kwa kasi. Vimekwenda ndio, tumekwenda kwa kasi, lakini kidogo vinakuwa vinapungua. Lakini baada ya hapo kuongezea jimbo lingine, nadhani tutakwenda mbele zaidi.
Mimi niwapongeze kwa sababu kilichofanyika maana yake ni makubaliano ya dhati kutoka kwa wajumbe wa baraza la madiwani, lakini ni makubaliano ambayo tayari kila mtu amearidhia. Hasa ni kazi ya kuendelea kuyasukuma Mheshimiwa Meya, kiongozi wa chama, na upande wa chama tunategemea kuwaona, kwa sababu chama tunapokwenda kwenye vikao vyetu vya juu linaenda kuzungumzwa hili hili. Tunategemea kuona sasa Chama cha Mapinduzi mnatusaidia, tunapata eneo hili linagawanyika kuwa kwenye majimbo mawili. Tunawategemea kwa sababu na nyinyi kwenye sehemu zenu mnazoenda kujadili mtalizungumza juu ya nani anatakiwa kukaa upande gani, idara yake ili aendelee kupokea matatizo na kuyatatua matatizo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee kusimama Uyole na Mbeya mjini. Hayo ndio mambo ya msingi, na mimi niwapongeze kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Mimi niseme tu hongereni sana kwa kazi nzuri.